Stori kubwa sasa hivi tunaisema kwenye mitandao ya kijamii inahusisha sakata ama vuguvugu ama wingu jeusi la Kibu Denis kwenye klabu ya Simba. Mwanzo tuliambiwa ni visa, lakini kuna taarifa zimeanza kutokea zikionyesha kwamba Kibu Denis anashurutisha uongozi wa klabu ya Simba umruhusu aende kwenye klabu ya nchini Norway ambayo imeweka ofa kwenye klabu ya Simba. Ndio maana kuna kamgomo fulani hapa, mara aendi kambini, mara hivi, kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema haiwezekani Kibu Denis na klabu ya Simba kushindwa kumpatia visa kwenda Misri. Jina lako nani? Alafu wewe unalisemea nini hili jambo, hata kama sio Simba, hata kama sio Yanga? Karibu.
Mimi jina langu naitwa Habibu Zuberi Isa, mkereketo wa Simba Sports Club.
Aya, kesi imeenda kwenyewe. Hili likoje?
Unajua swala kulizungumzia swala Dennis Kibu D.
Hili likoje? Kibu D.
Yule kwanza ataingia na Simba Sports Club katika mjadala wa kusaini Simba. Wewe mwandishi wa habari si upo ataka nukuu hizo maneno si uliyasikia?
Ndio.
Sasa kama ili swala lipo la yeye anatakiwa moja kwa moja asikae kuzungumzia kwa vyombo vya habari au kukaa kupiga kelele kwenye daladala. Inatakiwa wafuate viongozi wa Simba, kama kuna moja mbili tatu atakaa nao chini watalimaliza hili swala. Sasa utakiwa hili swala unalizungumza kama sio Wazalamu, tuna ngoma yetu moja, ndugu zangu Wazalamu. Waweza kuwa na kigoma chao kimoja cha kupita mitaani kujulisha kama kwa kina Kisugu pale leo kuna ngoma unaitwa nini, mdundiko. Sasa maneno yanayozungumza yule mtoto ni maneno kama kupiga mdundiko mitaani.
Aya.
Yeye kama ni mchezaji mpira moja kwa moja fuata uongozi wako, ndio unajua ile swala kulizungumzia. Simba hawana kinyongo cha kuhusu mchezaji kumwacha kwenda klabu nyingine, utavuka nao chini unakupisha tunaenda. Hiyo ndio kanuni za Simba Sports Club, hawakuzuia hata siku moja.
Kwa hiyo Kibu Denis unafikiri hajafuata hizo procedure? Yaani hajafuata hizo hatua.
Inaonekana hizo hakuzifuatia utaratibu huo, ana kelele tu za mitaani. Sasa kama mtu animba kisingeli.
Kwa hiyo maana yake kama Kimarekani na mama watoto na kula maisha, lakini hana mpango wa kuja Simba kambini, kocha hajamuona, karibia pre-season inaisha, Simba itarudi tarehe 3 hapa. Huyu Kibu Denis wewe unafikiri labda uongozi ungefanya maamuzi gani kwake?
Naomba nikuulize kitu kimoja, mwandishi wa habari.
Mie tena.
Wakati yule Kibu Denis anakwenda Marekani, waandishi wa habari wote si mnajua?
Rebecca.
Na uongozi wa Simba si mwenyewe alienda kuaga kama natoka kwa ajili ya nini, mapumziko. Sasa kwa nini alivyorudi asikae na uongozi wa Simba?
Kwa tatizo liko wapi hapa? Kwa Kibu mwenyewe, si ndio?
Sasa unavyotakiwa sarudi kwenye uongozi wa Simba akae nao, kama kuna timu fulani nilipenda, maamuzi yake wakae mezani na Simba watamalizana nao.
Sasa hapa katika dodoso dodoso ni kwamba ashaingia mkataba na Simba juzi, kwa hajaanza kutumikia hata mwezi mmoja.
Sasa ndio
Mkataba na miaka miwili na mbana.
kama nakwambia
Klabu ya Simba wanachotaka wewe bwana haina shida. Hiyo watu waje huko, hiyo hela tuje tuizunguze huku. Kibu anaona ikija huku kwamba atakuwa meusi.
Hawezi kuwa meusi, ndio kama nakwambia Simba hawana tabu kumruhusu mtu aende sehemu zingine. Hiyo ni idara yake, naye ni kazi yake. Hawezi akamnyanyasa hata kitu kimoja. Lakini ukizipiga kelele kwa nje na Simba atakuonyesha jeuri tu.
Kumbe sasa hizi Simba inamuonyesha jeuri sasa.
Yeye jeuri yake ndio inamponza. Lakini kama tafakana na uongozi wa Simba, Simba hawana tabu ya kumkataa mchezaji, kumruhusu kwenda huko, watakaa mezani watamalizana naye. Tupe chetu nawe nenda.
Lakini hapa pia anasema inasemekana kwamba watani wanataka kupiga U-turn. Yaani watani wanataka kupiga U-turn ya airport.
Hiyo sio.
Akitoka tu hapa haendi kokote anageukia upande wa pili. Yule si mzao bwana, usajili wake una shida. Wewe unamuona akienda Yanga huyu au mnahofu hiyo kwa Simba?
Sasa mbona maneno yako ueleweki wewe mwandishi wa habari? Mara unasema anakwenda nchi fulani, mara anakuja huku.
Mimi nakwambia kila tetesi ninayoisikia kuhusu Kibu Denis. Nimeanzia Norway.
Sasa kaa katika hoja moja, kaa katika hoja moja ijulikane.
Hoja zote nazimaliza, hoja zote namaliza. Tetesi za kwanza anakwenda Norway, lakini tetesi za pili mpaka picha imeanza kutengenezwa akiwa na jezi ya Yanga, inasemekana pia Yanga wanamtaka.
Unajua kuna vitu mwandishi wa habari unavyokaa unavyowauliza watu wa Simba, ukae kwa kichwa chako kitingishike na kikae kwenye mifano iliyokuwa hai. Twende na mada kwanza ujulikane, ulizungumza ulisema Norway. Sasa mara unakuja unasema Jangwani, sikuelewi. Sasa mimi nizungumzie sifa ya Jangwani au
Wewe ndio unatakiwa jibu kila hoja ninakuhadisia. Mimi nimekuambia mitandaoni kuna story ya Kibu Denis kuigomea Simba, ipo haipo?
hilo swali sija kulisikia. Hayo ni maneno.
Story ya pili, Kibu inasemekana kapata timu Norway, ipo haipo?
Nakusikia wewe unavyohadithia.
Na uzuri kusikia mimi ndio nakwambia, na hiyo tatu nakwambia tena mimi usipinge. Kuna story pia kwamba Kibu kuna uwezekano watu wa Yanga pia wanamnyemelea. Hujawahi kuisikia, inakwambia mimi.
Kama watu wa Yanga wanamtaka waje wamalizane na Simba.
Waje?
Wamalizane na Simba.
Na kwa kuangalia klabu yako ya Simba mpaka sasa, kocha mpya Fadlu Davids na timu yenu, endapo akipungua Kibu Denis, kuna pengo lolote kwa msimu huu?
Ndugu yangu, ujue Simba sisi kuwa na wachezaji sio wa kwanza. Sisi tulishawahi kucheza miaka ya nyuma Yanga wenyewe kuja kuomba wachezaji watatu katika timu za kimataifa kucheza na Simba waliwagea. Sasa kuchukua mchezaji wa kwenda kule Yanga ni swala kawaida, na Simba watachukua mchezaji mwingine atamweka pale. Si swala dogo.
Sawa sawa. Swala dogo kwa Simba.
Swala dogo sana. Unajua siku zote nyumba ukitaka kujenga lazima uanze na msingi, uweze kupiga bati katu msingi huko chini hakuna.
Sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi sasa hivi mnataka mpige msingi vizuri amangaki na bati, si ndio?
Na sawa sawa, uweze kupiga bati msimu wa mvua hata siku moja, utateleza tu.
Okay. Msimu wa mvua tupige bati.
Utapigaje bati? Panda juu kama utaweza.
Autoboy. Haya, jana amempasua mtu wale tatu. Mechi hatujaiona sisi, ni mechi ya ndani, lakini matokeo goli 3, au anapiga goli 2, Okejepha anapiga goli 1. Taarifa hizi kwako kama mwana Simba zinakupa picha namna gani kuelekea tarehe 3 tamasha lenu la Simba Day?
Yale kama ni jamii moja ya mazoezi, sababu Simba unaenda kule kwa ajili ya mazoezi. Unaelewa bwana? Kama na kwenye mitandao ulipata mechi zile hazikuonyeshwa kwa ajili ya mazoezi. Tuombe wewe siku ya Simba Day ndio unakuja kuwaona Simba wana kitu gani cha kuponacho. Hata sasa hivi mwenyewe unakuwa unazungumzia kimaneno, lakini wachezaji wa Simba mwenyewe hujawahi kuwaona.
Na hatujaona kabisa, sijaona. Niwe mkweli, niwe mkweli.
Unaelewa ndugu yangu? Sasa subiri siku hiyo, kama una mapema toka nyumbani, hata miogo yako kula mapema saa 2 uwe kiwanjani pale, utaona shughuli ya Simba kitu gani.
Tarehe 3 tutaiona shughuli ya Simba kitu gani? Bwana, mimi niseme asante sana kwa muda ndugu yangu, maana naomba muda wetu nikupishe.
Na mimi nachokimalizia ndugu yangu,
Unamalizia jina lako afu unamalizia.
mimi jina langu naitwa Habibu, lakini ukitaka siku zote simama ukaguliwe.
Simama.
Kuna ngoma unaitwa nini? Mdundiko. Sasa maneno anayozungumza yule mtoto ni maneno kama kupiga mdundiko mitaani.
Oya.
Ye kama ni mchezaji mpira moja kwa moja, fuata uongozi wako ndio unaijua ile swala kuzungumzia. Simba hawana kinyongo cha kumruhusu mchezaji kumwacha kwenda klabu nyingine, utafakana chini na kupisha tunenda. Hiyo ndo kanuni za Simba Sports Club. Hawakuzuia hata siku moja.
Kwa hiyo Kibu Denis unafikiri hajafuata hizo procedure? Yaani hajafuata hizo hatua.
Onekana hizo hakuzifuatia utaratibu huo, ana kelele tu za mitaani. Sasa kama mtu animba kisingeli.
Kwa hiyo maana yake yeye kama Kimarekani na mama watoto na kula maisha, lakini hana mpango wa kuja Simba kambini, kocha hajamuona, karibia pre-season inaisha, Simba itarudi tarehe 3 hapa. Huyu Kibu Denis wewe unafikiri labda uongozi ungefanya maamuzi gani kwake?
Naomba nikuulize kitu kimoja mwandishi wa habari.
Mie tena.
Wakati yule Kibu Denis anakwenda Marekani, waandishi wa habari wote si mnajua?
Rebecca.
Na uongozi wa Simba si mwenyewe alienda kuaga kama natoka kwa ajili ya nini? Mapumziko.
Rebecca.
Sasa kwa nini anavyorudi asikae na uongozi wa Simba?
Kwa tatizo liko wapi hapa? Kwa Kibu mwenyewe, si ndio?
Sasa unavyotakiwa sarudi kwenye uongozi wa Simba akae nao, kama kuna timu fulani nilipenda, maamuzi yake wakae mezani na Simba watamalizana nao.
Sasa hapa katika dodoso dodoso ni kwamba ashaingia mkataba na Simba juzi, hajaanza kutumikia hata mwezi mmoja.
Sasa ndo
Mkataba na miaka miwili unambana.
kama nakwambia
Klabu ya Simba wanachotaka wao bwana, haina shida. Hiyo watu waje huko, hiyo hela tuje tuizunguze huko. Kibu anaona kidogo kwamba atakuwa meusi.
hawezi kuwa meusi, ndo kama nakwambia Simba hawana tabu kumruhusu mtu aende sehemu zingine. Ile ni idara yake, naye ni kazi yake. Hawezi akamnyanyasa hata kitu kimoja. Lakini ukizipiga kelele kwa nje na Simba atakuonesha jeuri.
Kumbe sasa hizi Simba inamuonyesha jeuri sasa.
Yeye jeuri yake ndio inamponza. Lakini kama tafakana na uongozi wa Simba, Simba hawana tabu ya kumkataa mchezaji, kumruhusu kwenda huko, watakaa mezani watamalizana naye. Tupe chetu naye nenda.
Lakini hapa pia anasema inasemekana kwamba watani wanataka kupiga U-turn. Yaani watani.
Hiyo sio.